Miti! Kampeni ya upandaji wa miti ndiyo imeanza rasmi kwenye wilaya yetu na inamuhusu kila mwananchi, tofauti hata na kampeni zilizopita. Kampeni ya mwaka huu inamuhusu kila mwananchi na kila mwananchi lazima atapanda miti na kuitunza.
Ninaitwa Akida Feruzi, ni mwananchi wa Shinyanga mjini. Nashukuru sana kampeni hii katika kutokomeza jangwa, pia inatusaidia katika uhifadhi hapa mjini.
Kwa majina naitwa Kashinje Misana, mwenyekiti wa mtaa huu wa Chibe. Huu mwendelezo wa kampeni ya kupanda miti ni mwendelezo mzuri sana wa kutokomeza jangwa ambalo lilikuwa linakumba wakati wa nyuma.
Mhifadhi Mary Bundala, na siku ya leo ni siku ambayo tumefanya uzinduzi, na utaratibu wetu ni mtu tu kufika ofisini, kama ni taasisi inaleta barua ikiainisha miche ambayo inahitaji ni kiasi gani, na kama mtu binafsi pia atafika eneo husika ili la hapa Ning'wa atajiandikisha kwamba anahitaji. Tuna register ambayo watu wote wanajiandikisha.
Vizuri kwamba baadaye tutakuja na wataalamu wetu wataweza kuonyesha namna gani tunatengeneza mkaa mbadala, lakini wale ambao watawiwa basi watajiunga na wataweza kuzalisha na wenyewe kwa ajili ya kufanya biashara, kuwasambazia wale ambao wako katika haya maeneo, ili tuweze kuzuia kabisa masuala ya ukataji wa miti katika eneo la hifadhi yetu. Nadhani nisiongee mengi sana, nawashukuru sana.
Hifadhi ya msitu Mwantini ni hifadhi ya msitu wa taifa ambapo sasa shughuli za kibinadamu ambazo nimezitaja, kuchoma moto, kukata miti kwa ajili ya mikaa, kukata miti kwa ajili ya ujenzi, kuchimba mchanga, kuingiza mifugo kwenye hifadhi, shughuli hizo zote zimekatazwa na haziruhusiwi kufanyika katika maeneo ya hifadhi.
Kwa majina naitwa Angela Erasmus, ni afisa misitu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Mkoa tuna lengo la kupanda miti milioni 9 na tuna halmashauri 6 ambazo kila halmashauri inatakiwa kupanda miti 1,500,000. Hapa tunazindua kampeni hii kwa wilaya ya Shinyanga ambayo ina halmashauri 2 ambao jumla wanatakiwa kupanda miti milioni 3.
Baada ya hapo sasa, hatua inayofuata ndio hatua ya kupanda mti. Wakati wa kupanda sasa, tunachana hii nylon. Ukishachana hii nylon ndio unapanda mti wako. Ukishapanda mti, baada ya hapo sasa unaweza ukawa unaushindilia kwa ajili ya kutoa hewa.